Unakufa kabla ya wakati, umelogwa. Na anayekuloga mara nyingi hatoki mbali na familia. Yesu alisema hivi, adui wa mtu ni wale wa nyumbani mwake. Adui wa mtu ni wale wa wapi? Wa nyumbani mwake. Sasa mimi nataka kukupa dawa leo. Yale mambo ya kukata mapanga wachawi ya zamani ya kijinga yale. Yale mambo ya kupiga wachawi ya zamani ya kijinga pale. Nataka kukutambulisha leo. Kila mtu aliyemloga mtu, dakika chache zijazo tutajua hapa hapa. Tutajua hapa hapa. Tutajua hapa hapa. Sasa, je, wachawi wanaweza kufanya miujiza ya kichawi? Je, wanaweza? Tuangalie Kutoka sura ya 7 na mstari wa 10. Basi Musa na Haruni wakaingia kwa Farao, wakafanya hivyo kama Bwana alivyowaambia. Haruni akaibwaga fimbo yake chini mbele ya Farao na mbele ya watumishi wake, ikawa nyoka. Ndipo Farao akawaita wenye akili na wachawi, na wao wakageuza fimbo zao nazo zikawa nyoka. Tuone hapa, huyu ni Musa ametumwa na Mungu kwenda kwa Farao. Musa ana wasiwasi, huyu Farao ni jeuri, niliwahi kuwa kwake. Umenituma leo nimwambia waache watu waende kwao, hata niruhusu. Mungu amemwambia nimekupa muujiza. Hii fimbo ulionayo utakapoidondosha chini itageuka kuwa nyoka. Na huyu Firauni akiona atawaruhusu. Musa akaenda na fimbo yake. Alipofika kwa Farao akamwambia, Bwana, waache watu waende. Farao akamwambia, nionyeshe muujiza. Musa akadondosha fimbo yake chini ikageuka kuwa nyoka. Nyoka kobra, yule nyoka mweusi. Farao akawaita waganga wake, akamwambia Musa, hii mbona rahisi sana. Wakaitwa waganga, vichawi, vikaja vibabu na fimbo zake, na vyenyewe vikadondosha, nazo zikawa nyoka. Tunaanza kuona kumbe Musa amefanya muujiza wa nyoka kupitia fimbo, wachawi na wao wamefanya kupitia fimbo. Lakini kilichotokea baadaye, yule nyoka wa Musa akafungua mdomo wake, akawala nyoka wote wa wachawi. Na leo nyoka wa wachawi tunawatafuna wote kwa jina la Yesu. Tunawapokonya wote kwa jina la Yesu. Haleluya. Sasa lakini ukweli, ametengeneza nyoka. Ametengeneza kichawi, ni nyoka wa kichawi. Kwa hiyo mchawi anaweza akatengeneza kiumbe wa kichawi, a satanic or demonic creature. Akatumwa nyoka wa kichawi au ndege wa kichawi au bundi wa kichawi au paka wa kichawi. Sijui hapa kwenu, lakini kule kwetu Dar es Salaam juzi nilikuwa na kikao tukiandaa shughuli za ulinzi shirikishi Dar es Salaam kwa ajili ya kupambana na panya roads, watu wanaoshambulia watu. Nikafika eneo inaitwa Chasimba, wale walinzi wa ulinzi shirikishi wakaniambia, askofu, tuna kero hapa. Nikawauliza ni nini? Jana tulipokuwa tunalinda tukamwona paka usiku. Yule paka anakimbiza mbwa wawili. Tukashangaa. Kwanza paka tu kukimbiza mbwa mmoja si rahisi. Leo paka gani huyu usiku saa 8 anakimbiza mbwa wawili? Tukammulika na tochi. Tulipomulika yule paka akasimama, akasema zima tochi, zima tochi haraka. Wanaleta kero kwa mbunge. Wameambiwa na paka nini? Zima tochi. Wakazima tochi, walikuwa watano. Walipozima tochi wakaanza kuulizana, sauti tuliyoisikia imetokea ndani ya paka au kuna mtu alikuwa jirani na paka? Wakaanza kufikiria huku wamezima tochi. Wakasema tumlike tena. Anasema tulipomlika mheshimiwa mbunge, paka akageuka akasema nawasikitikia sana nyie walinzi. Kwa hiyo hawataki kwenda kwenye lindo kwa sababu paka amewasemesha. Yule sio paka, yule ni jini amegeuka kuwa paka. Yule ni pepo amegeuka kuwa paka. Kuna watu wana uwezo wa kujigeuza, anageuza ili aharibu maisha ya wenzao. Leo nitaachia moto, utaingia ndani ya nyumba ya kila mmoja, kila uchawi utavunjwa leo kwa jina la Yesu. Mtume Paulo akasema siionei haya Injili kwa sababu ni uweza wa Bwana uletao nini? Wokovu. Mimi nimesoma, sio kilaza. Nimesoma mimi na PhD ya philosophy. Mungu amenijalia nazungumza lugha ya Kijapani. Nimeandika vitabu vya Kijapani 5.
Nimeandika vitabu vya lugha tofauti 38. Kwa hiyo mimi nimesoma shule, sio kilaza. Nataka ukiwa unaongea ujue hauongei na mjinga mjinga mmoja aliyeshika mistari ya Biblia. Nataka ujue unaongea na mtu anayejua anachofanya. Sawa sawa, eh? Mimi nashughulika sana na kuwasaidia watu waliologwa. Umelogwa, mtu amechukuliwa msukule, amewekwa juu ya dali. Leo kutakuwa na kimbunga hapa. Leo hapa kutakuwa na nini? Asiye mwana aeleke jiwe leo hapa. Sawa sawa, nazungumza kama nacheza. Ninaomba mtu akae, utafute mahali ukae na nyie mkae. Mmesimama hivi, tafuteni mahala mkae. Tafuteni mahala mkae. Nataka kila mtu akae. Tafuta sehemu kae. Tuzungumze kwanza. Somo langu la leo ni magonjwa ya kichawi. Magonjwa ya nini? Ya kichawi. Mimi nikiwa kwenye sehemu ya kiroho naongea mambo ya kiroho. Nikiwa sehemu ya siasa naongea mambo ya siasa. Hapa naongea mambo ya rohoni ili kusaidia watu walio wagonjwa. Nitaongea kwa habari ya magonjwa ya kichawi. Sasa, je, uchawi upo kwenye Biblia? Wachawi wapo? Kwenye Biblia neno uchawi limeandikwa mara 14. Neno mchawi limeandikwa mara 8. Neno wachawi limeandikwa mara 28. Neno uganga, yani uganga wa kienyeji, limeandikwa mara 18. Waganga wameandikwa mara 21. Neno shetani limeandikwa mara 51. Ibilisi ndani ya Biblia kutoka Mwanzo mpaka Ufunuo imeandikwa mara 29. Mapepo maana yake mashetani au mashaitani imeandikwa mara 142. Kuloga kumeandikwa mara 2. Ramli imeandikwa mara 4. Utambuzi umeandikwa mara 9. Msihiri ameandikwa mara 1. Kutazama nyakati mbaya mara 2. Hirizi imeandikwa mara 3. Wabashiri wameandikwa mara 2. Kuchanja chale kumeandikwa mara 3 ndani ya Biblia. Unapoyaona matukio haya yameandikwa mara nyingi ndani ya Biblia, maana yake Mungu anataka tuyazungumze. Sawa sawa, eh? Hatua ya pili. Je, wachawi wapo? Tuangalie kwenye Biblia. Tusifuate maneno yetu, tufuate ni nini kimeandikwa. Kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 41 kuanzia mstari wa kwanza. Kulikuwa na mfalme mmoja anaitwa Mfalme Farao, aliota ndoto. Alipoota ndoto akawaita waganga na wachawi wampe tafasiri ya ndoto. Huyu ndiye alikuwa rais wa nchi ya wakati ule. Kwenye hii miaka taifa la Misri lilikuwa ni kama Marekani ya leo. It was the biggest nation on earth, taifa kubwa kuliko yote duniani. Lakini kiongozi wake alipoota ndoto akawaita wachawi na waganga wamtafasirie hiyo ndoto. Tunaanza kupata picha, kumbe viongozi wanajua wachawi wapo. Tumwangalie rais mwingine aliyepita, alikuwa anaitwa Nebukadneza, aliyekuwa anaishi katika nchi ya Babeli ambayo leo ni nchi ya Iraki. Tuangalie Danieli sura ya 2 mstari wa kwanza. Hata katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake Nebukadneza, Nebukadneza aliota ndoto na roho yake ikafadhaika, usingizi wake ukamwacha. Ndipo mfalme akatoa amri kuwaita waganga na wachawi na wasihiri na
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.